Ngoja, mifano iko mingi.
Na msikilizaji wetu ambaye anatufuatilia sasa hivi YouTube na yule ambaye anatusikiliza kwenye radio, maana yake message zao naona pia zinamiminika kama mvua kupitia 0715
Unajua kuna mama mmoja alikuwa anaongea kwenye kama Radio Tanzania hivi nafikiri, kama kumbukumbu zangu sisahau.
Muda kidogo
Ukitaka utamu wa ngoma uingie ucheze.
ingia ucheze zizo kabisa
Mimi nilikuwa nasikia sana Simba na Yanga na nini, kwa sababu mapenzi yangu yako Simba, nikasema ngoja nikaongoze nione.
yako Simba.
Umeona? Kwa mara ya kwanza mimi naongoza Simba nilichaguliwa tarehe 3 mwezi wa 12 2006 kwa mara ya kwanza.
Mwezi mwaka okay, kwa mara ya kwanza.
Siku hiyo hiyo tarehe 3 nikapata kazi ya general manager Gymkhana Club.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa natakiwa nichague wapi niende wapi niache.
Ndio.
Ilibidi niache kazi ya general manager kwa ajili ya klabu ya Simba kwa mapenzi.
Ndio. Kaona hii ni timu ya ndoto yangu.
Lakini sera yangu niliyoingia nayo, niliwaambia wana Simba nataka niifanye Simba kama Esperance le champion de Tunis, kama National Ahly.
Ndio. De Tunis. Ya huko Masri.
Umenielewa vizuri? Kama Zamalek, nilitaja timu kama tatu.
Ya huko Masri.
Unanielewa? Lakini baada ya kuingia unasikia mtu kabisa anasema Kaduguda ni kiongozi mzuri, lakini akiongoza hamli.
Yaani umenyoka.
Anasema wazi kabisa
Kaduguda ni kiongozi mzuri, sawa, hatukatai, ila akituongoza hatuli.
yes. Hatuli.
Sasa hamna mshahara, mnataka mle nini?
Yani yale mambo ya
Na nimesha kuelewa, si wanazungumzia kona kona mipango.
zile kona kona.
Sasa wewe unataka ule nini? Si una mshahara?
Na kuna mtu mmoja mpaka leo ananikumbusha, alinipinga hadharani, siwezi kumtaja jina. Na mwingine mwanamke ameshatangulia mbele ya haki, alikuja kwenye kampeni akanitukana mbele ya hadhara matusi ya nguoni, wewe masikini unaweza kuongoza Simba? Lakini mimi sera zangu niliwaambia Simba haitaki mtu mwenye pesa, mwenye akili na maarifa.
Simba inataka mtu mwenye akili na maarifa na maono ya mbali, na maono ya mbali.
Pesa ipo,
Malizia maono ya mbali.
maono ya mbali.
Ndio.
Kwa sababu ukitaja Simba unataja pesa, ukitaja Yanga unataka pesa, unataja pesa, zinahitaji mtu
Kabisa. Yaani kwa ufupi hizi timu za Simba na Yanga ni migodi inayotembea.
ni tajiri. Yes, exactly.
Au ni migodi ambayo haijaanza kuchimbwa.
Yes. Sasa ngoja nimeingia pale, ni katika viongozi wachache nataka nikwambie, manake ni vizuri kuwaelimisha watu waliosimamishwa uongozi bila sababu ya msingi
Ndio. Kabisa. Yaani unasimamishwa alafu jamani shida nini?
kwa kudai haki ya Simba. Nilisimamishwa,
Yaani wewe unaidai haki yao na wanaona unawakosea wao.
kamati ikanisimamisha.
Ukaambiweje?
Bana tuyache mambo. These clubs, unajua bwana, Simba na Yanga ni klabu ambazo zina rasilimali nyingi za kutosha, lakini aina ya uongozi tunaoupata na mekanizmu ya kupata viongozi bado.
Okay. Alafu ukitaka kujua hizi timu ni mapacha.
Yeah.
Ukitaka kujua hizi timu ni mapacha, sijui kwa nini tu hazipendani. Mimi ninavyojua mapacha wanapendanaga.
Okay.
Sijajua kwa nini hawa mabwana ni maasimu kiasi hicho. Hapa katikati nafikiri ilikuwa ni kabla ya mechi ya Simba na Yanga. Kabla ya mechi ya Simba na Yanga hii ya juzi. Niliona klabu ya Yanga ilikuwa nafikiri imeanza klabu ya Simba. Klabu ya Simba kuna vitenge na kanga zilichapishwa zenye nembo ya klabu. Zikazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya zile kanga vitenge kusambaa sambaa, Simba wakaja na taarifa kwa umma. Wakawa wanatoa onyo kali kwa wale ambao wanachapisha na kutoa bidhaa kwa nembo ya klabu bila idhini ya klabu. Alafu nimekaa dakika chache baadaye nikaja kuona Yanga wametoa chapisho kama la Simba na vitenge vyao na kanga zao zilitoka. Wakawa wanatoa onyo, taarifa kwa umma, ole wao watakao bainika wanatengeneza ama kutoa bidhaa zenye nembo ya klabu bila idhini ya klabu. I think Yanga ndo alianza, sijui Simba walifuata, lakini wote wawili wote walitoa taarifa kwa umma inayofanana kwa bidhaa.
Wawili.
Hivi kuna mtu tu from nowhere anaweza akajitokeza akaenda kuchapa vitenge sijui kanga zenye nembo za hizi klabu bila kuwa ana mizizi?
Bwana Makoa, nimekuambia nirudie tena.
Nisaidie kwanza hapo.
Ukitaka kujua utamu wa ngoma, ingia ucheze.
Ndio.
Yako mambo Ukisha kuwa kiongozi wa Simba au Yanga kama mimi, siwezi kuyasema.
Ndio.
Ni kinyume na maadili ya uongozi.
Ndio.
Ndio maana nakwambia, ukisikia Yanga, ukisikia Simba, kabla hujaingia mle ndani kuongoza, unakuwa na mawazo mengi makubwa mazuri
Ndio. Ndio. Nikienda kufanya hivi watafurahi, kumbe ndo wanaenda kukuchukia.
na kwa nini wanashindwa kufanya hivi? Lakini mimi nafikiri si busara kuendelea kujadili hizi club katika engo hii. Tuzijadili kwenye engo ya kucheza.
Lazima kuna wakati watu wajue kuna namna lazima waelekezwe.
Hapana. Hawawezi hawa watu, ndio shida. Yaani shida ya Yanga ni wanachama na mashabiki. Shida ya Simba ni wanachama na mashabiki.
Na mimi
kwa hiyo wenye nazo ndio shida.
Lakini hata wa mashabiki wana shida wenyewe, furaha yao ni Yanga tu washinde, Simba tu washinde.
Si ndio nimekwambia
Yanga amchape Simba, Simba alipe kisasi. Hawataki mambo mengine.
Ndio maana nimekwambia tatizo la Simba ni wanachama na mashabiki.
Wewe fikiria
Tatizo la Yanga ni wanachama na mashabiki. Huwezi kutaka furaha halafu misingi ya ile furaha huijali. Kwamba mimi nataka Simba ishinde, inashindaje sasa?
Kuna namna hata wa mashabiki hawana shukurani.
Inashinda kwa miujiza gani?
Leo hii katokea kiongozi ameanza process za kujenga uwanja, michoro na nini, sio? Maana Simba wanamiliki michoro mpaka leo. Waanze sasa kuingia site, wako field pale wanajenga jenga viwanja na nini. Yaani unafanya vitu vya msingi lakini timu inapoteza, watu hawawezi kuona kile unachokifanya.
Sasa angalia, Angalia nikwambie sasa.
Watu wanataka ushinde tu. Ndio wazime mambo yote.
Unasikia na nini nikwambie, hawa binadamu huwa mara nyingi na mkoti kaka yangu mwenyekiti mwenzangu mstaafu na katibu mkuu mstaafu. Unajua mimi na Rage tumeshika ukatibu wa Simba ana uwenyekiti.
na uwenyekiti wa Simba.
Rage aliwaambia wana Simba na nukuu kwamba wanachama wengi ni mbumbumbu. Kwa sababu gani? Unafika mahala huyu huyu mwanachama ndio anaibomoa klabu. Yaani anatumika bila kujua kwamba yeye anatumika kuiharibu klabu yake.
Anatumika
Ukipeleka mambo ya maendeleo Simba, wa kwanza kukushutumu ni washabiki na wanachama.
ni shabiki, Anatumika huyo mzee, anapewa pewa nauli, Wewe mbona unatetea sio chawa?
Anatumika, anapewa pewa nauli. Sasa huyu ambaye unasema ananipa nauli ana miaka 3 Simba haijawa bingwa, ndio unamtetea. Huyu unasema anapokea nauli, ameongoza Simba bingwa miaka 4. Sasa akili ya kawaida sasa.
Ndio.
Huyu ambaye ameipa ubingwa miaka 4 Simba, alishindwa nini kuchukua ubingwa alafu Simba ikakosa ubingwa? Alafu huyu ambaye amekosa ubingwa ndio hachukui nauli. Yaani ni vitu vinashangaza.
Peter kavumilia kachoka, ona asogee sogee na ili.
Yaani huyu ambaye anachukua rushwa ndio ameleta mafanikio. Alafu huyu hachukui, hana mafanikio.
Ndio.
Hii ni kauli ambazo za zinakushangaza.
Peter, umesikiliza muda mrefu sana tunapiga nipe nikupe hapa na Kaduguda.
Labda nalo la kuchangia.
Wewe una lipi la kusema hapa?
Na wana shida wote.
Una lipi la kusema?
Yaani sio wenye shida sio wanachama tu, hadi viongozi.
Wote nimekwambia, hata viongozi nimekwambia, ndio mimi nimesema.
Yaani wenye shida kwanza hivi vilabu havijui vinataka nini.
Of course.
Mpaka leo
Mpaka kesho.
Yaani viongozi na wanachama wenyewe wanataka nini?
Simba na Yanga hawajui hawajui wanataka nini.
Yaani sio kutaka nini, wanasimamia wapi? Hiyo ndio pointi ya msingi. Leo tunaona Simba na Yanga zinagombania uwanja, si ndio? Lakini ukizungumza matatizo
Lakini hawajagombana, ila wanatumia uwanja wa eneo moja. Sidhani kama wamegombana.
wanagombania uwanja.
Kila mtu anasema ule uwanja wa kwake. ALLYKAMWE anaenda mbali anasema hata KMC sio wa kwao, uwanja ni wa serikali. Yaani maneno
Pointi iko hivi kama kwa kugombana haimaanishi kwamba mpigane ngumi. Kwenye kurushiana maneno, si ndio?
Ndio.
Inaweza kuwa ni sehemu ya ugomvi.
Ndio.
Kwa kugombana sio mpaka eti watu tupande ulingoni tupigane, si ndio?
Maneno tu yanatosha.
Kurumbana tu ni sehemu ya ugomvi, si ndio? Point yangu ni moja kwamba hizi timu zenyewe jinsi ambavyo zinajiendesha hazijui zinataka kusimamia wapi.
Ndio.
Sawa? Tumeshawahi kuona Yanga walipewa uwanja Kigamboni, si ndio?
Ndio.
Na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Paul Makonda sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha.
Sasa hivi hatuoni kinachoendelea kule, si ndio? Tumeambiwa kuna michoro pale Jangwani, hatuoni kinachoendelea.
Simba nao wanamiliki michoro.
Lakini Simba wana michoro, at least hata wana uwanja wao wa mazoezi wa kwao,
Wewe umesema ngoja sasa.
Kwani ule Avic
Huyu bwana akasema Paul Makonda aliwapa uwanja wa Yanga.
aliwapa uwanja
eneo.
Ya eneo, si ndio?
eneo.
Lakini la Simba asemi Mwina Kaduguda na dalali walilitafuta, asemi. Ila Paul Makonda kamtaja.
Kamtaja.
Iko hivi. Ngoja. Mtanieleza, unajua Kaduguda sio kila kitu lazima upewe maua.
Ndio.
Hilo.
Anastahili kupewa maua apewe.
Ngoja sasa.
Sio mpaka tusubiri mzee kadondoka kazima ndo tunaanza unajua mzee.
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize basi kwanza. Nisikilize. Sawa.
Tunakusikiliza.
Wakati taanzia kwanza kwa Yanga, si ndio?
Ndio.
Nimetaja kwamba mkuu wa mkoa, si ndio? Aliwapa eneo.
Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam wakati huo.
Aliyekuwa, si ndio? Aliwapa eneo Yanga Kigamboni, si ndio? Hakuwa kiongozi wa Yanga, si ndio? Hakuwa sehemu ya Yanga, wala sio shabiki wa Yanga.
Na ni shabiki wa Simba linafahamika.
Umeelewa vizuri? Aliwapa eneo Yanga watengeneze nini?
Uwanja.
Si ndio? Huwezi kutegemea kwamba tena yule akujengee, si ndio? Wewe amekupa, fanya maendeleo, si ndio? Ione kitu kinafanyika, si ndio? Simba wana uwanja wao, nimezungumza hivyo, si ndio?
Ndio.
Wa mazoezi, si ndio?
Wa mazoezi.
Ulipatikana vipi?
Ndio.
Si hao ndio kina viongozi kina Kaduguda? Wenyewe waliupata vipi kwa akili zao na utashi wao, si ndio? Walikaa kwa pamoja, wakasema lazima tu na eneo letu la kufanya nini?
Ndio.
Mazoezi.
Mazoezi.
Good and well, wanasema nini? Well and good, si ndio?
Well and good.
Walifanya vizuri sana. Lakini mchakato wa kupata lile eneo ulikuwaje? Si ndio? Ndio tunakuja kwamba lazima mpongeze kiongozi, si ndio? Lakini kwani watu hawajui kama Kaduguda na Diamond walifanya kile kitu?
Wanajua.
Mimi nakumbuka siku mimi niko pale kama mwandishi wa habari.
Ndio.
Wakati Simba wanaenda kufyeka ule uwanja na mapanga.
Ndio.
Mimi nilikuwepo.
Na wananchi ndio walifanya vile, mashabiki.
Umeelewa? Yaani mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba na mapanga wameenda kufyeka ule uwanja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bunju kule. Umeelewa? Mimi niko pale. Umeelewa? Lakini mchakato wa kupata lile eneo ulikuwaje?
Ulikuwaje?
Lazima uappreciate, si ndio?
Ndio.
Alafu uje sasa kwenye mikakati ya Simba. Ndio maana nakwambia hivi, hawa viongozi hawajui wenyewe wanataka kusimamia wapi.
Kabisa.
Kwa mfano, Simba ina tajiri.
Ndio.
Yanga ina tajiri, si ndio?
Ndio.
Makoa, nakwambia hivi, wanachama watoke wa matajiri wakae pembeni.
Ndio. Ndio.
Yaani tajiri wa Simba atoke, tajiri wa Yanga atoke.
Na tajiri wa Yanga atoke.
Alafu hao wanachama ndio watengeneze wajenge uwanja wao, si ndio? Mpaka hii dunia inaweza katanduka, wanaweza wasijenge uwanja.
Kwani hao matajiri sisi tunawatumiaje kwenye hivi vilabu?
Ndio maana nakwambia hivi, tajiri hawezi kuweka pesa zake bila kuona yeye atapata return gani.
Kwani mfano mpaka leo Mo hajapata faida yoyote kama anavyodai yeye ndani ya klabu yake.
Anakaa anafanya nini?
Hawezi kupata faida.
Wewe unawezaje kuongoza biashara ambayo haikupi faida?
Ndio anakaa anafanya nini?
Ndio ngoja nikwambie kitu, Makoa, utanielewa kitu. Unajua football tusizungumzie juu, sawa? Nenda ndani kule.
Ndio.
Sawa? Nenda ndani kule kwenye football kama kwa sema Kaduguda, utajua ukimwambia Mo amepata faida kiasi gani ndani ya Simba, anaweza kuonyesha hasara kuliko faida.
Na anaendelea kupata hasara, hatoki.
Na utoki.
Yes.
Sio kweli.
Ndio hivyo.
Mimi mwenyewe nimesitaki kuamini.
Si kweli.
Nakupa mfano. Nakupa mfano.
Hebu tupe mfano.
Sawa. Kuendesha klabu ya Simba kwa mwaka mzima, gharama zake tunaona mapato na matumizi kwa mwaka. Sio hata juzi tumeona hapa kwenye mkutano, si ndio? Simba imeorodhesha mapato na matumizi, si ndio? Alafu bado kuna hasara. Umeelewa? Kuna siku Kaduguda mwenyewe ametuambia hapa hapa, si ndio, kwamba walikuwa wanaenda Alger.
Ndio.
Sawa, wakaishiwa pesa Algeria, si ndio?
Algeria.
Pesa akatuma nani?
Mo.
Alituma shilingi ngapi? Anahitajaga hapa siku zote.
Milioni 150, Ndio.
Umeelewa? Ile pesa ni ndani ya klabu au iko wapi?
Alituma Mo.
Yaani ni ngoja
Si timu ina bajeti. Ngoja utanieleza vizuri kwanza, utanielewa. Ile pesa ipo ndani ya klabu au alitoa mfukoni mwake?
Ndani ya klabu.
Hapana, sio ndani ya klabu.
Ngoja nikwambie bwana.
Iko hivi. Mimi
Mo hawezi kutoa pesa kama hana mahusiano na Simba Sports Club. Sasa mahusiano ya Mo na Simba Sports Club ndiyo yanaweza kuwa ni siri ya viongozi na Mo mwenyewe.
Ndio. Na Mo mwenyewe ndio.
Kwa nini Kaduguda wakati wamestaki Dubai asimpigie tajiri mwingine?
Kwa nini alimpigia Mo?
Why? Kwa nini alimpigia Mo?
ndio maana mimi nasemaje? Mtanielewa.
Ni kwa sababu ya mahusiano. Na Mo anaendelea kuwepo Simba, hawezi kiwanda chake kikapata hasara mwaka mzima kaendelea kukifungua, never.
Kwa sababu Na bidhaa zinatangazika.
Ndio maana nasema hivi.
Tukienda kwenye peji za hizi club tunaona wanaposti vinywaji vinanywewa.
Ngoja nikwambie Makoa, unajua tusiongee vitu kama vile hatuna weledi, si ndio? Iko hivi. Hakuna uendeshaji wa klabu, si ndio, ambao hutumii pesa. Sawa? Hivi vilabu ili vifuate maendeleo bro. Huyu mwekezaji awe na uhakika wa kupata ritani kubwa, si ndio?
Ndio.
Mimi nakwambia pesa za Mo, si ndio, hazijiendeshi kwa kufanya biashara Simba.
Ndio.
Pesa za
Umeelewa vizuri?
Yaani kufanya matangazo ndani ya Simba kwamba ndo pesa Mo anazipata pesa kupitia pale.
Sasa mimi Peter nakuuliza swali dogo tu.
Bado sijamaliza hapo.